Unanifanya ni blush.
Ona.
My sweetie, sweetie.
Hey.
My señorita.
Shika jaketi yenu.
Niachilie.
Babe, please.
Usinishike. Mimi unajua naenda kuchukua vitu zangu na niende kwetu.
Please, babe, aki. Hapana, sikia. Babe, babe, please. Please.
Unajua hii jacket inaweza kuwa niachilie.
Nakupenda.
Nimesema uniachilie, unajua vile unaniumiza.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, babe.
Mbona unanishika? Sorry my foot.
Babe, I beg you. I beg you.
I unanibeg hata usinishike.
I'm sorry. I'm sorry. I'm
Mbona
Hebu nikuulize.
sorry. I'm sorry.
unanishika vile?
I'm sorry. I'm sorry.
Usitubutu, usinikaribie.
Babe.
Bebu wako nani? Mimi.
Babe.
Natoa damu juu ya mama yako ndio mama yako aishi, alafu unanifanyia hivyo, unanicheat for all 2 years yetu tumeishi na wewe.
Please, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Na huyu mwingine.
Mimi hakuna kitu ndakusikia hapo.
Walikuwa wanaongea
Amesema vizuri hapo, umempatia mimba.
mimba, ulisikia akinisema eti ni mimi?
Unamuignore. Nimesikia. Ndio wamesoma mimba.
Bro, sasa hii ni nini? Sijakucheat.
Hata usitubutu. Usiniite.
Sijakucheat haki. Sijakucheat.
Ni nini?
Huyu Moraa ni wachaji tu wako hapo kwa group ya WhatsApp.
Moraa nini? Church maombi na mimba.
Check, check, check. Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu cha kwanza nimesema like, comment, share and subscribe. Manze, mimi nimesema asanti na asanti for your support. Now we are at 500 5,000 subscribers. Thanks my people. Be blessed. Na leo mnaona niko maeneo inakaa ushago ushago hivi. Unaweza onyesha vizuri kamera huku waone. Sasa leo tumetembea ushago na mtajua ni wapi, na ukiona sisi lazima tu kazi ipigwe ipigwe ipigwe. Niko hii maeneo na nimeona couples. Some of the couples huko wana, ukiona tumewasha kamera lazima tumeona watu, na siwezi jua ni couples, lakini venye hawa watu wanakaa ni kama couples eh? Wanakaa kama couples kwa sababu unaona it's like wamevaa same, si ndio director? Hebu waonyeshe kidogo. Umeona hawa watu wanakaa ni kama couples. Unaona wanakuja kama mtu ameshika mwingine mkono na wanakuja tu pole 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 tu. Kitu tafanya, enda ujifiche. Enda ujifiche kwa matawi huko nyuma bro. Enda tu ujifiche kwa matawi tu huko nyuma. Mimi nataka tu niwafanyie kitu ile tunafanyanga. Kwaona huku ushago watu wanakaa aje? Na tuko mitaa ya Kisii. Tuko Kisii place inajiita Nyamira. Sijui ndasimamia wapi hapa hivi. Ndasimamia tu hapa hivi. Ndo wasijue na wa record, eh? Director unajificha vizuri, unajificha vizuri. Na watu wanapendana. Guy. Hey, yeah. Mi husema like, comment, share and subscribe, and my people, thanks for your support. Mumenifikisha kwenye mumenifikisha, na nitaendelea kuwapea story na nitaendelea kuwapea kila kitu kenye mnataka kwa hii channel, kwa sababu support yenu ndio kila kitu. Acha tu niwakute niwaongeleshe kidogo, alafu nione watasema aje. Hai, saseni. Ah, ni aje bro?
Fiti.
Naomba niwaulize kidogo. Bro, mimi ni mgeni huku. Habari madam.
Nzuri.
Huku ni najua ni Kisii, lakini tuko na crusade side zingine za huku mbele. Huku mnasikia hiyo sauti ya.
Yeah.
Nasikia.
So tumetembea huku na sometimes tunafanyanga interviews. Najua huku ni Kisii lakini hata sijui niko wapi. Hapa ni Kisii wapi sasa?
Hapa kunaitwa Nyakegogi.
Hmm. Nya, eh, nya?
Nyakegogi.
Nyagekogi.
Yeah.
Eh.
Achia tu hapo, usiharibu.
Nyage.
Achia tu hapo.
Nitaharibu. Okay, by the way, mimi naitwa Kito na mostly tunakaanga Nairobi na tumekuja huku kufanya crusade pale na tukaona then kuna tunaulizanga watu maswali kuhusu na relationship na venye naona nyinyi
Ah, poa.
Oh.
mnakaa watu wa relationship.
Wewe unakaa mtu wa church kweli eh?
Bro, naona unaangalia nywele, that's why.
Tumekuja crusade.
Bro, unajua church ni roho ya mtu.
Eh.
Church si mwili. Unaona? So hata ukiona nywele basi haina shida. Then okay, huenda ni umeshikana vizuri. Couples ama si? Oh, nyinyi wapenzi.
Yeah.
Eh.
Okay. Mimi hufanyia wapenzi maswali kidogo na wauliza, tunapiga story kidogo. Kwanza unajiita nani?
Mi wananiitanga Vedina.
Vedina.
Eh.
Na bro unajiita nani?
Ah, Lucas.
Kuna mahali safi. So mimi tunaulizanga couples maswali na tunawazawadi na kitu kidogo.
Asante.
Tunajiita pale YouTube @RealitySparkMedia. Tunawauliza maswali kidogo hivi kuhusiana na relationship. Alafu mkipita maswali yote sisi tunasemanga for now mimi napeana 5000. Napeananga 5000 kama mtajibu maswali vizuri Na tutaelewana kwa hii interview.
Si ungekuwa umeulizia bro.
Ningekuwa nimeuliza.
Ashamaliza na YouTube.
5000 yote. Ai, hiyo tunaendea dinner.
5000, si ndio? Unajua huku, hebu niulize, huku ushago, unajua tuko ushago. Umesema huku ni
Okay, go.
Nyakegogi.
Nyakego. So nikiwa hapa hivi bro, siko peke yangu, niko na mtu wa kamera. So huenda naweza muita tu akuje tuone venye itakuwa.
Oh. Oh.
Yeah, na ashaanza kurecord. Hope hamna ubaya na mimi.
Ah, iko tu sawa.
Okay, director unaweza kuja hivi. So yeah, so yeah, bora kunipea sasa before kwa kunipea director unaweza kuja tu pale.
Bora 5000. Ama vipi babe?
Kwa kunipea muda mzuri, naomba nisimame katikati yenu, siharibu mapenzi yenu. Yaani mmoja asimame hapa, mwingine asimame hapa. Please. Nawaomba tu. Wewe baki tu hapo hivyo, alafu jamaa kuja hapa. Naomba, naomba, naomba. Bro, nikiwa huku majina nishasahau.
Yes.
Tuambie kwanza majina, nikumbushe tu naitwa.
Naitwa Lucas.
Lucas na Vedina.
Vedina.
Director, unatuona vizuri? Vizuri kabisa. Okay. Ningependa kujua huyu ni nani kwako before sitaki kujisemea ama sitaki nini nimesema.
Huyu.
Yeah.
Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako bro, unahakikisha kuwa ni mpenzi wako?
Ah, si ni mbeibe wangu, mbeibe.
Kama ni ebu hug ya nini tunione. Hug tu yenye itakuja. Ah, that is how is it. Aki hao ni wapenzi. Sasa wacha kuna watu wanaona. Wacha kuna watu wanaona. Mtaribu watu. Okay, kitu ingine mimi niwauliza hapo. Kama nyinyi ni wapenzi by the mume date for how long?
Ah. Si tumedate like 2 years.
2 years, eh? Bro,
2 years.
Yeah.
anaweza kuwa na ni 2 years.
Yeah.
Kwa hii 2 years, eh? Huenda ni challenges gani mmepitia kwa relationship yenu?
Kukosana kosana tu kidogo tu like si vitu mingi but kukosana tu kiasi tu.
Hiyo tu ndo challenges ziko.
Eh.
Bro, wewe maybe unaweza kuwa na challenges zako.
Ah, sioni sana lakini naona tu kila kitu unajua kama makosa imetokea, ukiapologize vizuri, hiyo mambo inaisha. So sioni kama tunakosana juu sasa kama si unaona tuko pamoja.
Nimeona it's like hey, mmevaa kitu inafanana white white. Director, waonyeshe tuone. Angalia tu watu waone venye watu wamevaa look vizuri. Kako it's kitu imeweza, kitu imeweza. Na niulize kwa hii relationship bro, kwa hii nini hebu niulize tu kucha pale. Relationship yenu iko na challenges kama gani?
Oh, challenges like for now vile mimi huwa na travel sana sana. Unapata tuko mbali, saa most of the time utatupata tuna spend together.
Oh, huwa mna nini mna wewe una travel?
Eh, mimi huwa na travel.
So after oh, unakanga wapi sasa ukitravel?
Mimi sometimes huka Nairobi, but sasa vile ndio nimekuja sasa Kisii kusalimiana. At least hata nimuone, unajua nilikuwa nimemiss.
Oh, umekuja tu kusalimiana? Ni yeye umekuja kusalimia?
Eh, mimi ni yeye kwanza ndiye amenileta hapa.
Sasa kwenu ni wapi?
Kisii, hapa Kisii tunakaa place nyingine inaitwa Nyairasa.
Nyairasa, ha?
Nyairasa.
Aha.
Eh, na Nairobi nakaa place inaitwa Kariobangi.
Kariobangi. So umetoka all the way from nini Nairobi Kariobangi kuja kumsalimia.
Kuja kumsalimia.
Ushago ni wapi?
Nyamira.
Nyamira. Hapa ni Nyairasa alafu ushago ni Nyamira. So ni ka distance kutoka hapa.
Eh, Nyamira. Eh.
Oh, bro, by the way uko na umekuja siku gani?
Juzi hata sijamaliza wiki hapa.
Hizo tu ni challenges unapitia ama kuna challenges zingine?
Hizo ndio tu challenges mimi ndio hupitia. Kukaa mbali na yeye hivyo, na sasa tunashinda tumeongea tu kwa simu hivyo hivyo, video call, kitu kaa hiyo.
Oh. Hii side ingine, bro, wewe challenges gani unapitia na huyu mama?
Ah, wacha niseme hivi. Kulingana na mimi unajua challenge kama hii amesema sasa ya kukaa mbali. So unajua fimbo ya mbali haiui nyoka.
Sasa kumaanisha kuna vimbo inauanga nyoka. Umeona? Kuna nyoka huwa inauawa mahali.
Nimesikia.
Ah, si hivyo, si hivyo bro.
Eh? Eh.
Sasa unajua sasa mapenzi kama umependa mtu, hiyo mapenzi itabidi tu unaumia kama akiwa mbali. Na kama unampenda really. So kama mimi nampenda sana hey. Yani anyway, sasa hii kukaa mbali ndio naona kama ndio challenge kubwa.
Okay, kwa hiyo kukaa mbali na challenge kubwa. Unaweza kuwa kama unamshuku anaweza kuwa na mtu kwenye ako huko Kariobangi Nairobi.
Ai, siwezi. Bebu, itakuwa kweli?
Hadi najitolea na kuja kumuona.
Kumaanisha hauna mtu.
Ai, sawa.
Na, bro, wewe mwenyewe haya, sasa specific wewe jibu hili swali ukiwa peke yako. Unaweza amini kuwa anaweza kuwa anakucheat?
Ah, hapana.
Mama wewe ukiwa huko Kariobangi unafikiria huyu jamaa maybe ako na kamrembo huko ama hana?
Mi kulingana na vile nampenda yangu yote, hata siwezi amini kama anaweza ni cheat. Mi namtrust sana.
Unamtrust ile mbaya.
Sana.
Okay, pesa zinaendelea kuhesabika. So tumefika 2000 na mam. Okay, tunaendelea kuulizana maswali na huenda umeishika simu yake. Kuja umeshika simu yake.
Simu mi hushika, yeye unikubalianga nikiwa hapa nishike simu. Juu like sisi tuliekanga decision hakuna kuficha vitu kwa.
Na since utoke Nairobi saa hizi ukuje umeishika?
For now sijaishika.
Mbona hujaishika na wewe unaishika?
As in, ndio juzi ndio nimekuja, like sasa sijaishika. Ni ile tunapatananga tu kidogo hivyo. Napata mashughuli hivyo hivyo. Sasa sijapata time ya kuishika. Unapata sasa ni kuhang out juu tumemiss kila mtu, hatuna time ya kuombana simu.
Hivyo ndo huko.
Yeah.
Ah, bro, umeishika simu ya mama?
Hapana.
Mbona usishike na ni wako? Yeye anasema anashika yako.
So sijafikiria kushika simu yake sana, sijazoea na sipendi.
Upendi.
Yeah.
Mwanaume anasemanga hapendi. So mkiwa hapa nyumbani ni huku ama nyumbani ni huku?
Nyumbani ni huku penye tulikuwa tunatokea.
So mlikuwa
Tulikuwa tunataka kwenda kutembea.
Nyumbani ni kwa nani sasa?
Huku nyumbani
Ni kwa huyu kwako ama sasa ni
Ni kwangu tu tulikuwa tunatoka.
Oh, mlikuwa mnatoka kwako ndo mtembee tembee.
Yeah.
Na mimi husema hivi ni vizuri kutembeleana. Na tuseme isaizi kwa mfano ndasemaje? Nikuulize kwa mfano saizi venye uko hapa hivi. Ukapata is like mpenzi wako anakucheat for now. Unaweza chukuliaje?
Hey, yara siwezi sema kitu. Juu naweza like, hata siwezi amini kama anaweza ni cheat by that.
Hiyo tu ndo huwezi amini.
Hiyo ndio hata siwezi amini.
That is the thing. Bro, ukapata madamu wako saizi anakucheat unaweza?
Ikiwa ananicheat. Na hii miaka yote tumepush na yeye. Hai, siamini.
Waamini?
Siamini kabisa.
Okay. Bro, tukiwa hivi so pesa zinaendelea kuongezeka. Okay, si uko na simu yako? Ah, bro, si uko na simu yako?
Yeah.
Hebu nione simu yako. Nione tu, mimi ndo naona.
Kuona?
Sinashika tu, nampea tu ashike. Si unasema unashikanga?
Yeah.
Mpe tu ashike tu hivi, aishike. Wewe mimi nimeshika hivi hivi. Aishike tu hivi, aipanguze kidogo tu.
Nipe babe.
Pea bebu wako simu. Sisi hadi sasa wewe unaweza mpea yako. Hapa sasa tunataka tuamini hii distance ya huko na huko, tuone kama mapenzi bado iko tight. Msaidie tuna simu yako. Majina ndo nasahau majina yenu. Sasa ndio hii bro, shika hiyo simu na wewe shika hiyo simu. Na tukianza kuangalia simu tunaweza anza na upande mgani? Kwa sababu wewe uko na yake na yeye ako na yako. Tunaanza na yako ama tuanze na yake?
Tuanze na yake.
Ni sawa, anza na yangu tu, hakuna shida.
Tuanze na yako?
Anza tu na
Uko sure? Yako ndio hii.
Yeah.
Lakini mimi before sasa leteni hizi simu. Before tuanze, juu umesema ukweli yako hapa na hiyo 5000 inatoka hapa. Na before tuanze, mi waambia mtu tafadhali, si unampenda? Na pia bro unampenda.
Sana.
Mi hupea wapenzi dakika moja moja ama 1 minute 30 seconds ya kuambia mtu wako kwenye mmetoka, mwambia maneno matamu watu wakiona. Saa tuanze na nani? Acha tuanze na wewe.
Men first.
Men first.
No, ladies first.
Ladies first.
No.
Nani alikatia mwingine?
Ah, ladies first.
Hakuna.
Bro, una venye ulimkatia?
Yeah.
Yeye alikatia wa kwanza.
Tuambie. Ni nini ilikufanya utuambie namna kaje? Mimi niko kando, sitasikia. Songa tu karibu. Tuambiane.
Okay. Ah, vile mnaona tumepush na huyu dem hii miaka yote. Ah, hata wewe unaona ukiangalia tu vizuri ni mali safi.
Mwambie yeye babe wewe.
Babe sasa. Sasa niseme nini? Uko smart. Unanipea feelings. Yaani hata wewe unaelewa vile nakupenda. Sasa si wakati naanza kukukatia, eh? Si unaelewa tu nakupenda. Eh.
Okay. Bro ameongea nimeona kama sio maneno mingi, madam. Pia wewe ambia baba maneno mazuri.
Hey.
Ukimuita hi babe, anzia tu.
Unanifanya ni blush. My sweetie, sweetie.
Hey.
My señorita. Hey, by the way, mi nilikupenda character zako, tabia zako.
Nice guy, loving, caring.
Guy.
You have everything I need.
Wow.
Tall, dark and handsome.
Yeah.
You're so nice to me. That's why I love you so much. Caring, understanding, respectful.
Yes.
Thank you.
Thank you. I love you too.
Okay. Thank you, thank you. Ameambia watu hapa wameona na. So tunaanza, tunaingia kwa msemo ukweli. Tunasema, ulisema tuanze na gani? Tuone maneno yote mmeongea. Hii ni ya simu inameremeta ni ya mrembo. Hii inameremeta. Hii ni ya mama. Umesema tuanze sana yako. Tumalizie kwa ya baba. Hii ndio yako? Sasa tuanze na hii msemo ukweli, tuone msichana venye ametembea wapi. Tuweke password. Venye umetembea tembea inaitwaje? Kariobangi. Maybe amepata mtu kula amempea kabangi. Akacarry the bangi. Okay. By the way, unlock. Bro, tuanze na wapi? Hii simu nataka tuanze na wapi? Jua ashai unlock, tuanze na wapi?
Si wewe ndio unaona sasa, wewe ndio.
Wewe unatamani kuingia wapi?
Hapo sasa. WhatsApp.
Tuingie WhatsApp. Lakini kama before tuingie WhatsApp, wacha si tuanze venye huwa tunaanza. Tutapitia tu WhatsApp. Wacha tuanze na call logs. Tuone watu wanaongea na wao sana. Hapa tunaona mtu anajiita Maina alikupigia asubuhi. Asubuhi ama amekupigia recently. Unajua mimi nikiona ikiandika 2 nadhani saa 2. Kumbe sasa ni 3, si ndio? Hata bado ni 2, ni 2:50. Mumeongea na Maina like 20 minutes ago. Hapa kuna mam, kuna Vivian, kuna Kim. Hapa sioni kitu kingine bro kwa call log. Sema kuna kitu unataka kuona hapa?
Ah, hapana.
Tuingie kwa messages, ndio? Direct messages. Direct messages. Hebu tufungulie pale kwa direct messages. Huyu dem kila mahali ameweka password, password, password. Okay, hapa tuko kwa direct messages. Tunaanza na bado kuna Kim huko, ni aje morning mama. Mbona siku hizi hata hutaki kushika call zangu? Huku reply, huku reply. Alafu kuna try call. Mbona ureply text za huyu msee? Kama hutaki kushika call zake.
Ah, as in sipendi kusumbuliwa. Unajua mtu akikuboo, saa hakuna haja kuforce issues, unamwacha na tuna akipiga akichoka ni hivyo.
Anakubona nini?
As in ni mtu tuseme like ni mtu ananishinda ameniombaomba do.
Oh, anakuomba pesa.
Ananiomba pesa ati sijui Ni mkopo.
Soko likiingia ni mkopo. Bro, sijali. Haya. Hapa kuna jamaa anajiita Tom amesema hi morning babe. Ile day tulikaa vizuri na imagine unajua kurombosa. Bro, unamjua?
Hapana.
Sasa wewe mbona unaanza kuingia kwa message zangu unasoma na ni personal?
Unajishuku kuna Bro, unajua?
Si ati najishuku, kuna vitu zingine.
Unamjua ni nani?
Hapana, simjui anaitwa nani hapo?
Anajiita Tom.
Babe. Tom ni nani?
Ah, wacha. Najaribu kukupima nione kama unapendwa. Hakuna kitu. Kuna, umeona?
Oh.
Hakuna kitu.
Bwana wewe utafanya tukosane bwana.
Imagine anatukosanisha bure na hizi.
Hakuna, si wewe mwenyewe unajishuku?
Si ati najishuku, unajua.
Wewe usilete shida bwana.
Anaweza tukosanisha.
Usilete shida.
Usilete.
Okay, tuendelee bro. Hapa hivi kuna Manu ni aje Njeri. Utaka mtu chukue hizo vitu kesho. Niamshe mapema juu maji nilitoka club kama nimetei. Alafu tukutane pale Club La Viva by 5. Unaenda kwa club?
Eh.
Ukifanya nini?
Si fun as in ukiwa umeboeka una hang out na ma friends.
Unaenda ku hang out na ma friends kwa club. Kwanza La Viva.
Si tuna hang kama wamekuinvite labda sasa tuseme sherehe ya beshte, tunaenda tukiwa wengi na mademu hivyo.
Okay, sawa. Bro, umeenda kwa club?
Eh.
Unaendanga?
Tunaendanga na yeye kwanza.
Oh, sawa, tuendelee. Kuna baina. Hapa sioni kitu kwa direct messages. Tuende kwa WhatsApp. Na WhatsApp unatumia WhatsApp GB. Na ushai lock. Tuangalilie kidogo tukawe. Tunataka dudungie kidole pale. Kwanza hata nikapata. Sasa tumeanza WhatsApp direct. Hapa kuna babe. Babe, nisaidie kuchota hiyo maji alafu ukimaliza mimi nitakaa kufua. Babe, nisaidie. Hiyo ni nani? Huyu umemsave nani?
Huyu ni kuzo.
Huyu umemsave.
Huyu nimemsave my señorita.
Your señorita.
My señorita.
Na huyu mwenye unaita oh señorita. Bro, unaitwa nani?
Lucas.
Namba yako inaanza na namba yako Mwisho.
13. Inaanza na 13. 16.
Na mbona hapa amepatikana kwa babe? Ama
Ako na contacts mbili. Eh, namba mbili sasa nimemsave na zote.
Hiyo ingine, hiyo namba yake ingine. Bro, namba yako ingine inaanza na ngapi?
15.
Inaisha na I think ndio hii, si ndio?
18. Eh.
Eh, mimi nimeshangaa babe, alafu una haya, tuendelee hapa hivi.
Bro, si 5000 imeisha.
Bro, duna sasa tumefika like 4000 sasa. Eh, alafu tu acha tutamalizia tu hii simu. Imejilock tena, unlock kidogo. Eh, hapa hivi tunaendelea tukimalizia bro, pesa zinakuja. Eh, morning morning to mama. Alafu ile mzigo uliamuaje? Si ukienda job asubuhi upite nayo uniachie hapo kwa shop. Na yule dem amekutext mzigo, ah, huyu ni dem tu. Ni mzigo gani? Huyu dem amekutext mzigo gani?
Kuna tunauzanga ma cosmetics, hizo vitu za beauty, mafuta.
Oh, sasa alikuwa anataka umwachie pale.
Eh, nilikuwa nataka nimwachie.
Bro, sioni kama hii simu iko na kitu. Naona tu hizo kwa WhatsApp ama wewe mwenyewe jiangalie kama kuna kitu hapo. Kama kuna kitu hakuna useme na kama Hakucheat.
Si najua tu anicheat. Mzuri.
Iko sawa mama. Sasa shika simu yako. Ilikuwa roho ilikuwa inadunda?
Ah, mimi siwezi dunda juu najua hakuna kitu nafanya mbaya.
Bro, tu unlockie hii sasa.
Sasa hii yangu ufanyie nini nayo?
Bro, sasa tumefika 4000, tunataka tumalizie. Tunamalizia malizia. Unlock tu tusaidie bro. Please please please. Ama ni aje mama?
Eh, si ameshaangalia yangu.
Yeah.
Eh.
Bakisha tu hiyo dhao moja. Hivyo hivyo hivyo. Tunaanza na call logs, si ndio? Ama tuanze na wapi?
Call log.
Hapa hivi kwa call logs tuko na demu anajiita Kemunto. Anaitwa Ke?
Kemunto.
Eh, Kemunto. Ile jina ya kwenu. Kuna Mora. Mwingine anajiita nani? Kuna ZP. Kuna Beatrice. Bro. Kuna mwenye amesave bro. Sasa unajua call logs haionyeshangi kitu. Umesave huyu nani?
Babe.
Eh, babe nimeona. Eh, karibu nishtuke. Namba yako inaanza na
0759 85.
59 mwisho. 85 ni wewe. Mko like kwani majina yenu. Aki hapa naona sasa zimeenda. Director, hii ndo kapo sasa sijaiona ikile. Unaona tukianza hakuna shida. Tuendelee alafu bro. Wacha tuingie direct messages. Wewe hujaweka kama password mingi kama huyu madam. Kemunto baada ako hapa amekuuliza ni aje morning morning to
Bro, ngoja. Umeingia messages?
Tuko kwa messages tuangalie kidogo na tumeona ameanza na Kemunto.
Si umeona call logs, mimi sina ubaya, si unipe simu yangu.
Bro, tunaangalia messages, WhatsApp na call logs.
Wacha tuangalie. Yangu pia
Hizo zote tatu.
Si tunachelewa mahali tulikuwa tunaenda.
Bro, si tumemaliza bro. Tumemaliza. Tunamalizia. Weka dakika 3 hivi tumemalizia. Alafu kuna Kemunto, kuna niaje morning. Lucas, hebu fanya hivi. Ambia mama nitapitia hapo na niachie hizo nini. Niambia mama nitapita hapo na niachie hizo ni alikuwa ameandika nini hapa?
Hizo nini sasa sijui alikuwa na anataka ni, lakini alikuja akaniambia kuna nini nguo za shule alikuwa na
Ali Ni mama yake alikuwa nazo. Kwani mama yake anafanyanga kazi gani?
Si huyo ni sister yangu.
Oh.
Yeah, sister yangu.
Huyo ni sister yako?
Yeah.
Nimeona amekuita Lucas, tuendelee. Mora hamjachati sana, nimeona try calls tu. Alafu tuteremke hapa hivi kuna Fuliza. Bro, unafuliza na uko na ama umelipa. Sitasema amelipa ama amefuliza, lakini naona kuna Fuliza. Kuna vitu kadhaa. Hapa hivi mimi sioni kitu. Angalia. Unaona kitu hapo? Kama kuna kitu nakushtua unasema hii imenishtua. Ndio tumalizie WhatsApp, WhatsApp tuingie WhatsApp, WhatsApp people. Kuna kitu nakushtua pale?
Zi hapa iko tu sawa.
Sasa bro, tuwekee hapa ka kidole, dunga dunga, tuingie WhatsApp Tumalizie.
Wapi? Ai, bro.
Bro.
Si umeangalia messages, ukaangalia call logs. Sasa ni nini?
Tumebakisha imagine WhatsApp peke yake.
Peke
If you are good ni sawa.
Hata wewe una insist.
Hiyo pesa, si unajua lazima tupate hiyo pesa.
Pesa.
Eh.
Yeah.
Okay.
Sawa sawa sawa. Sawa, bado kuna Kemunto. Umesema Kemunto ni sister yako?
Yeah.
Tuendelee ni sister yako mna chat bwana.
Ai.
Sisomi zako juu zako umesefiwa babe, nikifika hapo naruka. So umeniambia namba, najua nikifika pale naruka kuna Kemunto.
Na Moraa bado. Bro, tuambie Moraa ni nani kwako before tuendelee. Moraa alipatikana kwa call logs, alipatikana kwa messages, direct messages, na then amepatikana kwa WhatsApp na kuna text iko hapa juu.
Moraa anakuanga leader wa praise and worship.
Praise and worship, eh? Wacha tusome hawa, yeye na leader wa praise and worship wanaongea nini.
Ngoja bro, si hiyo ni mambo ya church tu.
Ni mambo ya church. Wacha tusome mambo ya church sasa. Tusome mambo ya church. Unasema unaitwa Luka?
Yes.
Lucas. Kuna Biblia, kwa kitabu kwa Biblia inajiita Lucas, ndio?
Eh.
Wacha tuone hapa hivi. Sikiza sasa mambo ya church. Ni aje Lucas? Since last week hutaki kushika simu yangu na unajua kitu umenifanyia. Sikiza one. Sikiza. Lucas amesema niko busy, ngoja nitakupigia nikiwa through. Hii ilikuwa saa 4 ya usiku na 32. Moraa akamuuliza, mbona unanikatia call babe? Kama kuna kitu unafanya niambie tu.
Aya, ngoja ngoja bro. Umesoma hapo aje?
Sikiza, si nimekuelezea. Moraa akakuuliza, mbona unakatia simu babe? Kama uko busy niambie tu. Kama umeanza kunionyesha kama uko busy, ni Moraa anasema kama uko busy niambie tu. Kama umeanza kunionyesha madharau hivi nikiwa na ball ya 2 months, what about ikigrow sana? Babe please, imagine I really need you, ama niitoe. Lucas akajibu hivi, babe ngojea tutaongea.
Ngoja bro. Bro, ngoja.
Ngojea tutaongea, kuna kitu nafanya.
Ngoja. Sasa si naona unataka kuleta shida. Hebu nipe Saidia na simu yangu bro.
Si kuleta shida bro, cheki uone, si kuleta shida bro.
Ah, acha tu, acha asome.
Lucas akajibu, ngoja tutaongea.
Ngoja amalize.
Babe, babe, hapana.
Ngoja ngoja amalize.
Wewe ndo umejibu, sikiza, tutaongea. Ama wacha nikupigia asubuhi, sababu sasa kuna kitu nafanya. Mbona unipigia asubuhi na Moraa akauliza, mbona unipigia asubuhi na huwa tunaongea na wewe kila siku? Mbona saa hizi hutaki kuniongelesha? Ama venye nilikwambia niko na ball. Lucas akajibu, hapana, niko na mama hapa hivi na sitaki tuongee vitu mingi mama akisikia, sababu hiyo itakuwa kama secret. Demu akamwambia hivi, kama unaona nakupea stress tafadhali niambie tu, nitoe hii mimba na nisahau.
Bro, tunachelewa. Hapana, tunachelewa bro, bwana.
Bro, kuchelewa sijakataa, nimpee simu.
Nisaidie na simu.
Ngoja kwanza nisomee nimalize kusoma.
Nimpee simu. Aya, aya, ama kama uko na demu mwingi.
Babe,
Sasa demu akasema hivi,
Ngoja, ngoja kwanza, wacha asome.
babe bwana, sitaki hizo 5,000 zako.
Ah, ah, wachana nazo, wacha amalize kusoma.
bro cheki.
Maliza kusoma.
Sitaki hizo 5,000.
Sikiza.
Maliza kusoma.
Demu akasema hivi, ama nitoe na nisahau story yangu na kuna venye siku hizi na feel kama dharau kidogo. Nisikize uone. Lucas, kama hauna haja na mimi uniambie. Hakuna haja unitese hivi ama ifike mbeleni nianze kuteseka na mtoto. Imagine stress unanipea.
Bro, tutakosana.
Achana naye asome.
Sikiza one. Lucas akamjibu hivi, mbona hutaki kunielewa?
Tutakosana naye.
Nakwambia mama ako karibu, acha tutaongea kesho asubuhi. Demu akamwambia hivi, alafu unitumie pesa sababu naumwa na
Wachana.
Nisaidie na simu yangu.
kichwa na bro, bro, simu nimpe simu.
Nisaidie na simu yangu bro.
Nimpe.
Nimalizie kunisomea ndio nijue.
Babe.
Sikiza.
Si nikupe simu basi nikisomee sasa hii ni nini sasa?
Anieleze vizuri.
Aya, huyu dem alijaribu kucall, kuna missed call ya nini ya WhatsApp call. Sijui unaiona we mwenyewe.
Bro, shida yako ni gani? Ulituleta hapa sasa kutukosanisha.
Si kuwakosanisha bro. It was a deal. Tumeongea vizuri tukaelewana. Akajaribu kumcall. Jamaa, I don't know. Umeona missed call iko hapa hivi?
Sasa hizo 5,000 zako zitafanya tukosane na babe.
Cheki uone bro.
Babe,
Mimi sina shida. Hiyo ni agreement tumeelewana nikupee 5 ama nimpee simu basi. Kama tutakosana juu ya hiyo do mimi niwapee simu, niwapee simu.
nipe simu yangu.
Nimpee simu yake.
Nisomee, usimpatie simu, lazima nijue.
Okay, sawa. Alafu ama unitumie pesa mimi nitoe kitu na nisahau. Hapo tulikuwa tumefika. Huyu jamaa akajibu akasema ni aje, ngoja nitakupigia asubuhi. Then huyu demu akatuma message akasema hivi, imagine umeanza kunipea stress. Hii mimba ikiwa 2 months. Na hata home wazazi hawajajua. Kama unaona hautasimamia hii kitu, mimi nitakuja niambie wazazi wako na nijue kitu nitafanya, sababu huwezi niharibia life. Imagine nimekuwa shule, ndo nimetoka shule juzi na saa hizi already niko na ball. Wazazi wangu wakijua itakuwaje? Lucas, be a real man. Be a real man. Lucas akamwambia, imagine we unielewi, ni venye niko busy, so I don't know. Hii sasa akaamka asubuhi akamuuliza tena morning.
Bro, tutakosana. Bro, tutakosana.
Hebu nikuulize, wewe ulikuja lini?
Nilikuja juzi.
Bro, tutakosana. Ai, babe.
Hizi text ni za Thursday last week. Ni Thursday last week. Na huyu demo alikuwa anatuma jioni ndo tuamkie Friday asubuhi.
Bro, nisaidie na simu.
Bro, ambia tu madamu wako Moraa ni nani?
Niambie tu Moraa ni nani ndio nataka kujua. Niambie tu.
Mimi sina issue ingine. Ukitaka naweza kupea simu yako.
Niambie tu Moraa ni nani. Ulikuwa unanicheat.
Babe, sijakucheat.
Ah, hata usitubutu. Usiniite ni nini?
Sijakucheat haki. Sijakucheat. Huyu Moraa ni wachaji tu wako hapo kwa group ya WhatsApp.
Moraa nini? Church maombi na mimba.
Mimba.
Mimba si ni jamaa mwingine alikuwa anatumia hii simu yangu kuchat na yeye.
Mimba unampatia simu yako unawezaje patia mtu simu yako?
Alikuwa anatumia kuchat na yeye.
Unapeaje boy mwingine simu yako ati chat na dem yako? Huyo dem na anayati yako na mimba.
Babe,
Na anakuita hadi babe.
Hebu jaribu. Sasa si walikuwa wanaongea na huyu mwingine.
Mimi hakuna kitu nitakusikia hapo.
Walikuwa wanaongea.
Amesema vizuri hapo, wewe umempatia mimba.
Mimba, ulisikia akinisema eti ni mimba?
Unamuignore. Nimesikia. Ndio wamesoma mimba.
Bro, sasa hii ni nini?
Ameita Lucas. Ama you are not
Ameita
Ama Lucas ni ama unakuanga na brother anaitwa Lucas mwingine na sijui.
Lucas.
Babe, babe, please.
Don't even usinikaribie babe, nini?
Babe, please, please.
Nini?
Tafadhali, si ujaribu Sasa nikuulize.
Acha kunikaribia. Ni nini sina? Ninakuuliza ni nini sina?
Si usikize tu kidogo.
Ni nini sina?
Si usikize tu kidogo.
Vile nimekusaidia nimetoka na wewe mbali.
Babe, please, please.
Eh? Hata usinikaribie, usijaribu kunikaribia.
Please, please, tafadhali, tafadhali.
Don't even dare.
Babe, Babe,
How dare you? Niachilie, babe wako nini?
Babe, tafadhali.
Niachilie. Ni nini sina?
Si ungoje.
Ni nini sina nimekuuliza? Mimi hizi nguo ndo nimekubaia.
Uko na kila kitu. Si uko na
Najisacrifice nafanya kazi huko nikuje nikusaidie hapa.
Unataka kuambia watu umenunua nguo?
Unanipigianga tu lazima niseme sasa juu unaniuma. Unawezaje pia mwingine mimba?
Okay. Si usikie.
Ni nini sina?
Si usikie nikwambie.
Ni uniambie nini?
Hebu acha aongee tu.
Aniambie nini? Hebu niambie nisikie.
Wacha aongee tuone.
Si nikwambie, si
Utaniambia nini? Niambie nini? Aya, nakusikiza, niambie.
Babe, acha hizo, hiyo tutaenda kusolve.
Niambie. Hakuna.
Si uache tu.
Huwezi nisimamishe uniambie ati nini hapa tunaniambia ni hakuna.
Sikia.
Hebu niambie. Ni nini sina?
Bro, sasa hii ni nini?
Bro, shida yangu ni gani?
Eh?
Si tumeelewana bro.
Ni nini?
Tumeelewana aje sasa?
Sasa
Achana na yeye kwanza Achana na yeye.
Hiyo 5,000 yako sasa itasaidia nini? Babe, sikia sasa. Sikiza, sikiza.
Ni nini?
Achana na sasa 5,000 ndio itafanya tukosane na wewe.
Si hivyo.
Wachana kwanza, huyo umetoka wapi bro?
Bro, nimewaelezea vizuri tukianza.
Ameeleza vizuri tuka
Na mimi nikasema Na mimi hufanya interview na watu wa
Tunaongea vizuri.
Achana na mambo, achana na yeye, achana na yeye.
relationship. Unaona, bro?
Mimi nataka kukuuliza ni nini sina?
Babe.
Unaweza nicheat hivyo na vile nimekufanyia kila kitu hivyo?
Please.
Eh?
Pole.
Yaani mamako ni mgonjwa najitolea na natoa damu juu ya mama yako.
Please, please.
Usinikaribie.
Pole, pole. I'm sorry.
Pole nini na vile
I'm sorry. I'm sorry.
Usitubutu.
Babe.
Usinikaribie. Babe wako nani? Mimi.
Babe.
Natoa damu juu ya mama yako ndio mama yako aishi, alafu unanifanyia hivyo, unanicheat for all 2 years tumeishi na wewe.
Tafadhali, Tafadhali.
2 years tumeishi na wewe alafu unanifanyia hivyo.
Sawa, okay.
Unanifanya nini?
Ngoja tuongee, ngoja tuongee, babe.
Tuongee nini na wewe? Unataka kuniambia nini?
Ngoja, Si usikie nikwambie.
Uniambie nini?
Babe, nakupenda.
Unanipenda na unanicheat.
Nakupenda, sijai kucheat.
Unanicheat. Huyo dema ametoka wapi mwenye ako na mimba?
Hiyo ilikuwa tu kimakosa. I'm sorry.
Oh, aliyekwa mimba na osmosis ati ni makosa.
I'm sorry. Hiyo mimba hata si yangu.
Ni ya nani?
Sijui.
Mbona unaruka mimba na ni yako?
Sijui.
Ndio yeye ameisema vizuri. Nataka tumpigie tusikie vile anasema ni yake.
Babe, achana hizo.
Hakuna kitu kama hiyo, lazima uniambie.
Okay, I'm sorry. I'm sorry.
Hata usijaribu kunishika.
Please, Niko Bro, sasa ni
Nikuulize, Nairobi unafanyanga kazi?
Nairobi mimi hukuanga nafanya kazi.
Na huyu?
Huyu ni anakuanga pia yeye anafanyanga kazi but most of the time akuangi karibu. Eh.
Hujai mshuku ako na mtu?
Mi hata simshu vile mi nampenda nimejitolea yangu yote. Mi hadi namwamini. Eh?
Bro, mbona unaumiza demu yako shwari?
Namwamini kila kitu.
Wewe na umeleta hizi shida wewe. Umeleta hii shida wewe.
Bro, unataka kunipiga? Shika jacket ya demu yako.
Mbona nisikupige bwana?
Si unipige kamera iko on.
Hii mapenzi nimeshinda nikipush nayo miaka
Nipige.
Mapenzi
miwili alafu
Wewe nini?
mapenzi nini hapa na unanicheat? Hiyo ni mapenzi gani unaita mapenzi? Unanipigia sina credit na haribu pesa yangu na kuwekea credit.
Baby.
Mimi nalala njaa alafu nakuwekea credit.
Okay, babe, I'm sorry.
Unaniambia mamako ni mgonjwa, mimi ndo nafanya kazi yote nisaidie mama yako alafu unanifanya hivyo.
Wewe bwana, hebu toka hapa bwana. Hebu toka hapa, umeleta shida. Umeleta shida.
Bro, kutoka naweza toka, siwezi kataa.
Eh?
Lakini siuongee na demu wako msote.
Sasa hebu vile ulianzisha.
Only that. Okay, madam. Are you okay?
Hebu niombe msamaha.
Mimi naweza enda. Bro, mimi sina issue mimi. Mimi sijui kwenye.
Si wewe ndio umeleta hii shida zote. Babe, babe, please, please.
Mimi hata usijaribu kunishika, hebu niachilie.
Babe, I'm sorry. I'm sorry, please. I'm Babe, I beg you.
Sorry for sorry my foot.
I beg you.
I unanibeg hata usinishike.
I'm sorry. I'm sorry.
Hebu nikuulize.
Mbona unanishika?
I'm sorry. I'm sorry, babe.
Tangu toke nini umekuwa ukikaa kwa huyu jamaa?
I'm sorry.
Si sometimes tunaishingi na yeye. Kutoka nikuja nimekaa na yeye na si nimefika hadi kwao.
Umefika nyumbani?
Babe.
Kwenu tangu toke Nairobi umefika nyumbani kwenu?
Ndio nilikuwa nizindi hivyo tukienda ndio nifike kwetu sasa.
Okay, babe, I'm sorry.
Kwani kwenu nyumbani kwenu kwenyewe huwezi enda na vitu ama
As in nilipitia nikaacha vitu huko alafu ndio nikakuja huko.
oh, ulifika home kama umekuja?
Eh.
Babe, sorry.
Ah, hebu niachilie, nimesema uniachilie, unajua vile unaniumiza.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, babe.
Mbona unanishika?
I'm sorry. I'm sorry.
Sorry nini na Moraa ni nani?
I'm sorry.
Moraa umepatia mimba nini?
Acha na Moraa. I'm sorry. I'm Okay, I'm sorry, babe.
Moraa, odi usijaribu kunishika. Niachilie.
I'm sorry. I'm sorry.
Nikwambia uniachilie usinishike.
Pole, pole. Babe, jua nakupenda.
Unanipenda na unanicheat.
Mnaacha jaketi yenu pale.
Jua nakupenda. Achana jacket hata bwana umeleta shida. Umeleta shida. Sasa hii nini?
Shika jaketi yenu.
Niachilie.
Babe, please.
Usinishike. Mimi unajua naenda kuchukua vitu zangu na niende kwetu.
Please, babe, aki. Hapana, sikia. Babe, babe, please. Please.
Unajua hii jacket inaweza kuachia.
Nakupenda. I love you. I love you, babe.
Niachilie.
I love you. I beg you. I'm sorry.
Unanibeg, enda ukae na huyo Moraa, Moraa kuna kila kitu yenye unataka.
I'm sorry, babe. Babe. Babe, sikiza. Babe.
Enda ukae na huyo Moraa, niachilie.
Usikie babe. Babe. Babe.
Nimekwambia uniachilie, kaa na huyo Moraa.
Babe. I'm sorry. Babe.
Enda ukae na huyo Moraa wako.
Bro, si ufuate ongea na demu yako.
Babe, wewe bwana, umeleta hizi shida zote alafu unaniambia niongee na yeye.
Bro, sasa nimekukosea nini mimi? Si enda bro, enda uongee bro, enda ongea na demu yako.
Tutakosana hata tutakosana saa hii bwana. Babe.
Enda ongea tu na demu yako.
Babe.
Sasa mtu ana cheat, anataka tu. Bro, enda ongea na demu yako. Bro, nikuulize swali. Na nikuulize tu bro, usinichukie. Mbona una cheat demu yako? Kuongea si mbaya. Si ungemwambia tu ukweli.
Na mbona ukikuja niulize kando? Sasa hii ndio unaanza kuniuliza.
Ilikuwa agreement kwa kamera bro. Si eti ilikuwa agreement kwa kamera.
Utarekesha hiyo mapenzi.
Bro, si uende ongea na demu yako ndio hii anateremka.
Uoni ameenda.
Umemwona cameraman? Muonyeshe. Sasa wewe ndo unaanza kwenda kuongea na yeye. Unaniblame mimi nina shida gani bro? Nenda ongea na demu yako. Ukinihitaji fanya hivi, utanipigia simu. Wacha ni roll alafu fanya hivi bro. Kumwambia nipigie simu, nataka kumpea namba nitamsaidia na yao. Mimi nimesema asanteni sana, wacha waende watasort maneno yao. Yaani pia ushago mtu anacheat. Huyu jamaa na yeye man. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. Keep on like, comment, share and subscribe. Tuko maeneo ya Kisii. Tumepiga kipindi Kisii hapa hivi na tumeona we. Waonyeshe. Na kama watasort.
Ah, sioni.
Mimi sijui venye itakuwa, lakini mimi nimesema asanteni sana. Pia tunaona muda umefika. Tukate hizi kamera hii turudi hivyo. Kama watasort wasipopitia sote ni sawa. Mimi nimesema asanteni sana. Tukutane next time. Bye.